Right. Welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial tutajifunza addition of complex numbers. Lakini tofauti na tutorial iliyopita, in this tutorial we are going to add complex number in the argand diagram. Or should I say by using the argand diagram. So this is what we call the argand diagram. Hii hapa, hii diagram hapa chini. So let's say we have this vector here z1 ambayo ni sawa na x1 plus I y1, eh. Alafu tuna hii vector hapa, hii hapa z2 ambayo ni sawa na x2 time, I mean plus iy2. So in the previous tutorial kuna tutorial inaitwa representing a complex number in the argand diagram. Eh? I think you can understand that x coordinate ya hii z1 ndo x1, alafu y coordinate ni y1, wakati x coordinate ya hii z2 ni x2, alafu y coordinate yake ndo hiyo y2. So what now? Hii ndo z1 na z2 kama tulivyoona in the previous page. Eh? So I can create a parallelogram whereby, let's say hii origin point ni O. Eh? Okay, so I have this OZ2, I have this side up inaitwa OZ2, and then I have another side inaitwa OZ1. So I can create a parallelogram ambazo hizi mbili zitakuwa adjacent sides. Adjacent sides. Kwa hiyo hiyo parallelogram maana nitachora mstari kuanzia hapa kwenye Z2, hapa kwenye Z2 hapa, hapo. Huu mstari niliochora kuanzia kwenye Z2 mpaka hapa ni mstari ambao ni parallel na OZ1, parallel and equal to OZ1. Alafu nitachora mstari mwingine sasa kuanzia kwenye Z1 mpaka pale kwenye ule mstari mwingine ulipoishia. Maana yake itakuwa ni hivi hivi. So this is a parallelogram. Let's say hii point iliyobakia hii tuite point P. Si ndio? So hii Z1 tulisema ni x1 plus i1 plus iy1, eh? Au unaweza ukaita x1, y1, wakati hii z2 ni x2, y2. So ukifanya hii kitu kwenye graph, ili zoezi kwenye graph, utakuja kuona kwamba coordinates za point P ni x1 plus x2, y1 plus y2. Maanake P sasa hapa we have a complex number, labda tuite hivi, ambayo ni x1 plus x2 jumlisha I y1 plus y2, ambayo this complex number kusema ukweli is the complex number z1 plus z2. So in the argand diagram ukitaka kujumlisha complex number mbili, you just draw a parallelogram, okay, alafu ile point ile ndo inakupa sum of hizo complex numbers. So if I draw another line from point O hapa origin hapa mpaka kwenye P, you see this line OP ndo itanipa modulus. Hii line ndo itanipa modulus ya nini? Ya huyu Z1 plus Z2. Kama ambavyo hii line hapa inanipa, hii OZ1 inanipa modulus ya Z2. I mean OZ2 inanipa modulus ya Z2, alafu OZ1 inanipa modulus ya Z1. Yeah, so hii hapa ni modulus ya Z1 wakati ni modulus ya Z2. Yeah, kumbuka modulus is the length, eh? Tulisoma pale the length of the vector from the origin to the point. Sasa kwenye argand diagram. Sasa kwa hiyo ku add argand diagram ndio hivyo unachora tu, I mean ku add complex numbers kwenye argand diagram ndio hivyo unachora tu hiyo parallelogram. So now anasema if We create another line from O, from point O mpaka to a point tuite Z2 dash mpaka hapo. So this point tunaita Z2 dash. Sasa unaiona hii O hapa ni O, OZ2 ni sawasawa tu na OZ2 dash kwa length, ni sawasawa na hata argument au angle to the x axis, yani slope ni ile ile moja. So ni kama vile huu mstari nimeurefusha kwenda chini, lakini distance kutoka O mpaka Z2 na distance kutoka O mpaka Z, I mean kutoka O mpaka Z2 dash na kutoka O mpaka Z2 distance ni ile ile. So hii point sasa hapa, okay, kwa sababu hii hapa ilikuwa ni x2, y2, hii point hapa itakuwa ni negative x2. Sasa itakuwa ni, niandike kwa hapa labda negative x2, negative y2. Sasa kwa hiyo kumbe nikitaka kupata, kwa sababu hiyo itakuwa ni nini? Negative x2, negative y2, hii ni sawa tuna useme negative ya nini? Ya z2, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kupata negative ya z2 ndio hivyo, unashusha tu kwa chini from the starting point the opposite direction, length iwe sawa. Sasa OZ2, OZ2 dash na OZ1 dash na OZ1, hamna OZ1 dash, yaani mstari huu na mstari huu, si ndio eh? Nataka niitumie sasa. Let's go in the next page. In this page I think what we want to learn based kwenye hii paragraph hapa juu ni jinsi ya kutengeneza negative Z2. Kwa hiyo ndio hivyo, unarefusha tu kama hivi. Yeah, let's go in the second page. Kuna kitu hapo tutakiona in the next page. Sasa hapa anasema ukichukua, tushaona hii hapa ni hii O Z2 dash inatupa negative Z2, si ndio? Wakati hii hapa inatupa Z1. Sasa nikitengeneza parallelogram kwa kutumia hii OZ2 dash na hii OZ1, hizi nizifanye ziwe adjacent sides. So nitengeneze parallelogram kwenda chini. Kwa hiyo nitatengeneza hiyo parallelogram. So nitakuja hapa kwenye Z1, nitachora mstari ambao ni parallel, na hii OZ2 dash. Alafu tena nitachora mwingine tena ambao ni parallel na OZ1 kama hivyo. So I have this, let's say this point tuite Q. So now I have the parallelogram inaitwa OZ2 dash QZ1. So kama ambavyo hii point hii ilitusaidia kupata Z2 plus Z1, hii point hii itatusaidia kupata Z1 plus negative Z2. So hii point Q hii itatupa Z1 plus negative Z2. So hapa juu nikosea kuandika hapa, hapa ni Z1, Z1 yani point ya hii plus negative Z2, negative Z2 yani point ya huku chini. So hii sasa itakuwa ni Z1 plus negative negative minus Z2. Kwa hiyo hii ni Z1 minus Z2, Z1 minus Z2. So this is how I get the difference now. So this one now will give me Z1 minus Z2. Kwa hiyo itakuwa ni coordinates zake itakuwa ni x1 minus x2, comma y1 minus y2. So this na hii length kutoka hapa, kutoka O, hii length OQ, na hii sasa length OQ ndio itanipa modulus ya Z1 minus Z2. Yeah, so hivyo ndio jinsi unapopata difference sasa. Kwa hiyo sasa ukitaka kupata let's say hii ni Z2, hii ni Z1. Sawa, Z1, Z2. Ukitaka kupata sum, tengeneza parallelogram.
Hivi eh? Hii point hapa ni sum. Ukitaka kupata difference, tengeneza parallelogram kwa chini. Manake huyu sasa atakuwa negative ya huyu. Okay, kwa hiyo itakuwa ni Z2 minus Z1. Umeona? Kwa hiyo this is how we get the sum and the difference. Okay, this is some kind of a rough work nimeweka hapa. Lakini ukifuatilia, rudia tena hii video, rudi nyuma, nisikilize tena kwa makini, utanipata. Okay. So ndo hii sasa nasema this construction give a useful method fixing the position in the argand diagrams of points representing the sum. Kwa hiyo sum ni huyu hapa P, tusema huyu ni Z1 plus Z2, and difference ni huyu hapa Q. Okay, kwa hiyo tuseme itakuwa ni Z1 minus Z2 of two complex numbers. Now remember huyu ni negative Z2. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi ya kutafuta sum na difference kwenye argand diagram. Kwa hiyo kufanyaje ku add na kusubtract kwenye argand diagram. Let's see the next page ina content gani? Yeah, anasema since the moduli of the complex number, so modulu ya complex number Z1 ni huyu hapa tulisema, alafu mod OZ1, si ndio? Length OZ1. Model of the complex number Z2 ni huyu huku OZ2, alafu module ya complex Z1 plus Z2 ni huyu OP. Okay, lakini sasa since OZ2 ni sasa na Z1P, si ndio? OZ2 ni sasa na Z1P. Sasa OZ2 tumesema ina represent module ya Z2. Kwa hiyo kumbe hadi Z1P na yenyewe ita represent module ya nini? Ya Z2, si ndio? Manake nini sasa? Manake tuna hiyo triangle hapo, triangle OPZ1, si ndio? Sasa hii triangle inatupa nini? Ukichukua length OZ1 ambayo ni module ya Z1 jumlisha length ya Z1P ambayo ni module ya Z2, tumeona hii bila shaka itakuwa kubwa, greater o, tuseme itakuwa greater or equal na OP sasa ambayo ni module ya Z1 plus Z2, si ndio? Watu can observe here, kwa sababu ukiwa na triangle urefu wa hapa A jumlisha urefu wa hapa bila shaka utakuwa mkubwa kuliko urefu wa hapa C. Unaweza ukawa equal, we shall see katika mazingira gani unaweza ukawa equal. Okay, so hii equal hii ina maana yake. So this is the point here. Sasa kwamba the model of Z1 plus the model of Z2 is going to be greater than the model of their sums. Okay, the sum of the model of two complex numbers is not less than modulus of the sum of the numbers. Yeah, that's what wanavyoandika. Sasa let's see what next sasa. Sasa nimesema kwamba model ya Z1 jumlisha module ya Z2 ni greater or equal to module ya Z1 plus Z2. So when is it, when, okay, in most cases you can see itakuwa greater. Sasa ni wapi itakuwa equal? So ukitaka module ya Z1 jumlisha module ya Z2 iwe sasa na module of their sum, Z2 iwe na argument sawa na Z1. Argument kumbuka ni hii angle hapa, si ndio? Hii ndio inaitwa argument. Kwa hiyo argument ya Z1 iwe sasa na argument ya Z2. Na hiyo itawezekana vipi sasa? Itawezekana if and only if Z2 manake umeichora on top of nini? On top of Z1 kama hivi. Let's say this point hapa inakuwa Z2 eh. So when Z2 lies on OZ1 kama hivi ndo the model of Z1 plus the model of Z2 is going to be equal to the model of their sum. I think this page ndicho inachofundisha hapo. Yeah, let's see another page sasa itakuwa inasemaje. So We have OZ, hii ndio tumetoka kuiona sasa hivi. Nasema tulikuwa tunasema kwamba okay, from this figure here ukichukua huyu anasema OZ1 ni huku, yeah, it's going to be less or equal to OP plus PZ1. Sawa. Kwa hiyo huyu sababu in triangle, so this time ameanza huku alafu kajumlisha na huku. Kwa hiyo ukichukua pia Z1 plus Z2 okay, jumlisha Z2 moduli yake hii itakuwa greater or equal to Z1, si ndio? This is what we have seen here. So manake nini sasa? Kwa sababu you can see ni triangle eh. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumeenda hivi hivi eh. Sasa hivi tumeenda hivi A B. Kwa hiyo A plus B pia is greater or equal to nini? To C. Ndio hii hapa Z1 is less or equal to huyu jumlisha huyu. Sasa nikichukua Z2 nikimleta huku, you see that Z1 minus Z2 is what? Is less or equal to hii hapa Z1 plus Z2. So this is another one eh. Kwa tumetoka kuona ile ya Z1 plus Z2, the sum of the module is greater or equal to the module of their sums, si ndio? Ah, sijui niwekaje. The sum of the module of two complex numbers tulisema is greater or equal to the module of their sum. So this time tumeona the difference of the module of two complex number is going to be less or equal to the module of their sum. So hichi ndo concept ambacho naona in this particular page tunataka kuintroduce. Okay, so inatokana na hii issue ya triangle ya kwamba length ya A jumlisha length ya B itakuwa kubwa kuliko length ya C. Maana sasa length ya C ni ndogo kuliko length ya A jumlisha length ya B. Ndo hapa sasa kwamba OZ1 is less than this plus this. So we have this concept here. So you can derive many, many more of this kind of things from this diagram here. Eh? Just need to understand haya mambo ya triangle na length na vectors na kadhalika. Now let's see something else. Eh? Yeah, from this figure now, Z1Q kutoka hapa Z1 mpaka Q, huu mstari anasema ni equal and parallel na hii OZ2 dash, si ndio? Lakini kumbuka tulisema OZ2 dash, si ndio? Kwa hiyo tuna Z1Q ni sawa sawa na OZ2 dash. Lakini kumbuka OZ2 dash huyu aliyetupa negative Z2 ni sawa na OZ2. Kwa hiyo OZ2 dash mwenyewe ni sawa na OZ2. Hii manake nini sasa? Manake Z1Q ni sawa na OZ2 dash ni sawa na OZ2. Kwa hiyo manake ni kwamba Z1Q kumbe ni sawa na OZ2. Lakini they are not just equal, but they are equal and parallel. Si ndio? Kwa hiyo OZ2 na Z1Q they are equal and parallel. Kwa sababu kumbuka OZ2 dash pia ilikuwa ni extension tu ya OZ2. So kama OZ2 is parallel to Z1Q, we can create a parallelogram kwa kutumia huyu. So ona, nataka nimfute huyu sasa. Nataka nibaki na OZ2, namfuta huyu, namfuta huyu hapa eh. Nataka nibaki na OZ2 na huyu Z1Q. Kwa hiyo tumfute na huyu. Sawa, fute wote hivyo eh. So lengo langu nibaki na nani? Nibaki na huyu OZ2, nibaki pia na Z1Q. So you see I can create a parallelogram kama hii. Kwa hiyo nikiunganisha hii kuanzia hapo Z2 mpaka Z1, umeona parallelogram hiyo eh? Hiyo. So hii nimeipata kwa sababu ya kujua kwamba OZ2 na Z1Q they are what? They are parallel. Sasa OQ, point Q ilikuwa ina represent nini? Ilikuwa ina represent huyu Z1 minus Z2. Lakini from this parallelogram we can observe that OQ itakuwa sasa tuna Z1 au tuseme Z2 Z1, si ndio? Z2 Z1. Kwa hiyo huyu huko OQ ni sawa na huyu kwa juu. Kwa hiyo sasa huyu OQ alikuwa ana represent nini? Alikuwa ana represent model ya Z1 minus Z2, eh. Kwa hiyo na huyu Z2 Z1 pia atakuwa ana represent model ya Z1 minus Z2. Sawa. Kwa hiyo Z2 Z1 represents the model. Let's see another page. I think it goes deeper hapo. Yeah, kwa hiyo ndicho anachosema hicho. Anasema OQ measures the modular OQ huyu huko, yes. Ana measure the modular of Z1 minus Z2, eh. Sawa, eh? So that if Z1 and Z2 represent the complex numbers Z1 and Z2, kwa hiyo na huku juu ndicho tulikuwa tunakiongea, ata represent huyo huyo. Kwa hiyo hichi ndicho kinachokuwa discussed. Kwa hiyo huyu length Z1 Z2 ana represent the model of Z1 minus Z2. Lakini sio hicho tu. Nafikiri kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona hapo ni kwamba hii Z2 Z1, see it in the next page, hii Z2 Z1 kwa sababu ni parallel na hii, mbali tu ya kwamba ina represent module ya Z1 minus Z2, lakini pia kwa sababu ni parallel, it means it has the same argument. Kwa hiyo Z2 Z1, hii vector it has the same argument kwa sababu ni parallel. Argument kumbuka ni angle. Kwa hiyo kama hizi ni parallel, maana zina angle to the x axis, maana inafanana, si ndio? Kwa hiyo they have the same argument to OQ. Kwa hiyo sasa kama huyu Z2 Z1 ana module length yake ni sawa na module ya Z1 minus Z2 na argument yake ni sawa na argument ya hii complex number Z1 minus Z2, manake hii sasa vector Z2 Z1 can represent the complex number Z1 minus Z2. Kwa hiyo ukifuta kila mtu hapa, futa wote. Futa wote. Si ndio? Futa kila mtu. Ukabaki tu na huo mstari. Unaona huo mstari nimeuacha hapo juu huo? Huu mstari una represent the complex number Z2 Z1 minus Z2. So huu mstari hapa, huu uliobakia hapa una represent the complex number Z1 minus Z2. So Z2 ndo huyu, Z1 ni huyu. So Z2 ilikuwa ni x1, y1. Alafu Z1 x2 samani, x2, y2. Alafu Z1 ilikuwa ni x1, y1. So this line now, this vector represents the complex number z1 minus z2. So its length is the modulus and its angle is the argument. I think ewe ukitaka ku add complex numbers, chora parallelogram, eh? Ukitaka kusubtract, tengeneza kwanza negative ya mojawapo ya zile complex number afu chora parallelogram yake. Ile complex number ambayo unaitoa ile. Tengeneza negative yake, ambayo kutengeneza negative yake ni una extend tu kwenda chini. Alafu tengeneza parallelogram. Yeah, so kitu kingine tulichojifunza ni hiki. Kitu kingine tulichojifunza ni kwamba Z1 modulus plus Z2 is what? Is greater or equal to module of the sum. Eh? Lakini pia tukajifunza kwamba Z1 minus Z2 is less or equal to modulus of the sum. Yeah, kwa hiyo ni ndio hivyo maparallelogram haya na nini tufanya kwenye graph. Test, angalia. Let me say see you in the next tutorial.